Ni mwalimu mkuu wa hii shule ya msingi Sinza Maalum. Ni shule ya watoto wenye ulemavu wa akili. Ipo katika wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Mpakani A. Kwanza nipende kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa hii timu ya Simba Sport Club kuja kutuona kwa watoto wetu hawa wenye ulemavu wa akili. Sifa mojawapo ya watoto wenye ulemavu wa akili, wanapenda kupendwa. Nadhani nyinyi mlikuwa mashahidi, waliwakumbatia. Kwa hiyo wanapenda kupendwa. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wa Simba kwa kuliona hili kwamba watoto wetu wanahitaji kutembelewa. Niwapongeze na niwashukuru. Kwanza, michezo kwa watoto hawa ni muhimu, ni muhimu sana. Ndugu mkuu, hapa mmegusa mtaala. Watoto wetu wana mtaala wa michezo. Michezo tunaamini ni afya kwa watoto wetu. Sehemu ya michezo inafanya viungo vyao viwe imara, viungo vyao pia wanashirikiana kupitia michezo. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuliona hili kuja kututembelea. Kingine nipende kuwashukuru kwa sababu ninajua Watanzania wengi wanapenda kuangalia michezo. Niombe msemaji mkuu, muwe mabalozi wetu kwa Watanzania. Maana jamii nyingi haielewi hao watoto kama wanaweza kubadilika kupitia shule. Wengine hawajui kwamba kuna shule. Kwa hiyo kupitia nyinyi nadhani mtakuwa mabalozi kuambia kwamba watoto wenye ulemavu wa akili wanabadilika wanapokwenda shuleni. Na shule zipo nyingi Tanzania. Nimshukuru mama yetu Rais, huwa anawajali sana wao watoto. Wanapewa huduma nyingi pamoja na chakula, elimu na vitu vingi sana wanapewa. Kwa hiyo ni pongezi kwake Mheshimiwa wetu Rais Samia, na kwa kupitia mkurugenzi wa manispaa Kinondoni kwa kuwajali hao watoto. Kwa hiyo naomba mkawe mabalozi wa watoto wetu hawa, kwamba watoto wanaelimika wanapopata elimu. Wazazi wasiwafungie watoto ndani. Mara nyingi jamii haijui, inawafungia watoto ndani kwa mambo mawili, kwamba wanaona aibu, kwamba ukishazaa mtoto mlemavu labda ni jambo la aibu. Kumbe sio kweli. Kuzaa mtoto mlemavu ni changamoto tu za maisha, ni mpango wa Mungu, sio kwamba ni laana. Mtoto mlemavu anazaliwa kama watoto wengine, ni changamoto Mungu mwenyewe anapenda. Huyu ni muumbeje, mwingine mrefu, mwingine mfupi, ndio maana anaomba watoto hawa, sio kwamba ni laana. Kwa hiyo jamii ielewe kabisa kwamba hao watoto wanazaliwa kwa neema ya Mungu na Mungu anawapenda. Hivyo kupitia shule watoto wanabadilika. Nirudie tena, niwaombe muwe mabalozi wetu kuwatangaza hao watoto. Nadhani mtakuwa mmewaona walivyochangamka kuliko wale wanaofungiwa majumbani. Wazazi wawalete watoto mashuleni, tunawapokea muda wowote, wakati wowote. Watoto hawa hawana muda maalum kuandikishwa. Hata wakija Disemba tunawaandikisha na tunawapokea, na ni bure, hawatoi chochote zaidi ya uniform ndo wazazi wanatoa. Na wakati mwingine tunapata msaada, kwa mfano ya jezi kama hivyo, wadau wanatuletea. Kwa hiyo hawana gharama, hatuna gharama hapa shuleni. Tunawaomba sana sana na tunawashukuru kwa kuja. Mungu awabariki.